Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV Weekendi. Idadi ya waliofariki kutokana na maporomoko ya ardhi katika eneo la kaskazini mwa Kivu nchini DR Congo imepanda hadi zaidi ya watu 203. Kulingana na mkuu wa mkoa wa eneo la Kalehe Thomas Bakenga, eneo hilo limeathirika pakubwa na mvua kubwa inayoendelea kunya huenda ikaathiri hata shughuli za uokoaji ambazo zinaendelea kwa sasa. Lela Mohamed ana taarifa hii kwa ukina wake.
Mvua kubwa ilionyesha mchana kutwa Alhamisi wiki jana katika eneo la Kalehe, Kivu Kaskazini, ilisababisha maporomoko ya ardhi katika eneo hilo lenye milima kwenye vijiji vya Bushushu na Nyamukubi. Kijijini Nyamukubi, makazi ya watu yalizikwa huku majumba mengine yakisombwa na maji ya mafuriko yaliyotokana na mito kufura na kuvunja kingo.
Hivi kwenye niko sina jamaa, sina shamba, sina nini. Hivi mimi nabakia mu familia ya wengine tu. Mwenye mimi nabakiana naye ni bwana yangu na watoto wangu wananiisha.
Huduma za matibabu na dharura zimetatizika kutokana na idadi kubwa ya waathiriwa.
L'affluence des cas démontre bien qu'on est débordé parce que nous avons déjà dépassé notre capacité d'accueil.
Idadi kubwa ya wanaofikishwa hapa kupata matibabu imetuzidi kwa kuwa hatuna tena nafasi ya kuwahudumia. Kuhusu vitanda, unawaona baadhi wanalala chini.
Pour les lits, vous constatez que certains dorment à même le sol.
Normalement, les choses vont s'empirer parce qu'on vient de m'informer qu'il y a un garçon qui était là-bas de 25 ans.
Mambo huenda yakawa magumu zaidi kule. Ninaambiwa kuna kijana mwenye umri wa miaka 25 aliyefariki punde tu alipofika hospitalini.
Il vient de décéder tout de suite là à l'hôpital. Et donc, les autres qui sont là, on ne sait pas.
Naambiwa serikali kuu inakuja kutupa usaidizi, manake watu hapa wanahangaika.
Alors, j'ai dit au gouvernement provincial et national de nous venir en aide parce que les gens vivent difficilement.
Janga hili linatokea siku mbili baada ya mafuriko na maporomoko ya ardhi yaliyotokea nchini Rwanda kusababisha maafa ya watu zaidi ya 131, huku Rwanda ikisema zaidi ya watu 9,000 wamepoteza makazi yao. Leila Mohamed, NTV.
Mshirikishi mkuu wa mazungumzo ya amani kati ya serikali ya DR Congo